Na wakizidi pia tutafurahi zaidi, kwa maana uhamasisho ndio utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tumeshaanza kuandaa kits kwa ajili ya wakimbiaji na tunatarajia baada ya kikao hiki au presi hii watu waendelee kujisajili kwa wingi ili kuweza kushiriki mbio hizi, maana tunatarajia kutengeneza takriban bilioni 1 kwa ajili ya kuweza kusaidia kusapoti huduma za ukunga Tanzania, lakini pia kusapoti wakunga. Kwa hiyo tumepanga watu 2,000. Na swali la pili kuhusu swala la uhitaji ukoje kuhusu wakunga kwa Tanzania, kama takwimu zinavyosema kwa dunia nzima tunahitaji wakunga milioni 1 zaidi, lakini katika hao milioni 1 zaidi kwa bara la Afrika peke yake kuna upungufu wa wakunga takribani 460,000. Na kwa Tanzania kwa takwimu zinavyoonyesha kwa sasa hivi kitaifa ni kwamba unakuta mkunga mmoja anaweza kuhudumia mama 1300 mpaka 1400, ambao ukiangalia ni ndogo sana. Na kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani ni kwamba mkunga mmoja ahudumia angalau wa mama 8. Lakini ukipita katika shifti moja unakuta mkunga mmoja anahudumia mama takriban 20 au zaidi, ambao inaonyesha jinsi gani kuna uhitaji mkubwa sana wa kuwa na wakunga. Na uhitaji huo unakuwa mkubwa sana hata sasa katika maeneo ya vijijini ukilinganisha na mjini, kwa sababu mazingira vijijini wote tunayafahamu. Kwa hiyo hata wakunga wengi wanaweza akapangiwa kule asiweze kukaa kufanya kazi. Unakuta yuko mmoja ndo ataamshwa usiku na mchana aweze kuhudumia mama. Manake mtoto anapotoka kuzaliwa hawezi kusubiria kwamba mkunga yupo au hayupo, mtoto atakuja tu. Lakini unakuta uhitaji wa mkunga upo, kwa hiyo yule ambaye yuko katika yale mazingira ndio atapaswa aende akatoe huduma, na unakuta anaweza akachangia kama mdhamini, anaweza akachangia kama mshirika, anaweza akachangia kama mhamasishaji. Kwa hiyo wito maalum kutoka kwetu Chama cha Wakunga Tanzania ni kwamba changia leo ili uweze kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Tunaelekea siku yetu ya wauguzi na wakunga duniani. Kama tulivyosikia, katika dunia nzima tunahitajika wakunga milioni ngapi? Milioni 1. Tunaona kwamba bado tuna shortage kubwa, tuna upungufu mkubwa wa watoa huduma, na ndio maana tumeona kwamba katika malengo makuu ya maadhimisho haya pia ni kuongeza uelewa wa jamii kujua umuhimu wa wakunga duniani, kutoa mafunzo kwa wakunga, na pia tumeona kuchochea sera katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaona kwamba bado tuna vifo vingi vitokanavyo na uzazi, vifo vya watoto, na tunaona kwamba vifo vingi vinatokana na kutokuwa na ujuzi katika watoa huduma, na ndio maana tumeona kwamba watoa huduma wataweza kwenda kujengewa uwezo. Tumeona kwamba bado tatizo kubwa ni birth asphyxia, na hivyo lengo kubwa katika maadhimisho haya ambapo kutakuwa na mbio za marathon, ambapo kwa ajili ya kuweza kupata vifaa muhimu kwa ajili ya kwenda kuokoa maisha ya watoto wachanga wanaozaliwa. Hivyo tunatoa wito kwamba mjitokeze kwa wingi wauguzi wakunga kwenda kushiriki marathoni hii muhimu kwa ajili ya kwenda kupata vifaa muhimu kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya watoto wachanga, ambapo tunajua watoto wachanga pia hawa ndio taifa letu la baadaye. Na tunaona ujumbe muhimu kwa siku hii yetu ya wauguzi wakunga inayokuja. Wakunga ni nguzo muhimu ya uzazi salama, kuokoa maisha kila siku. Tunajua mkunga ndiyo mtu wa kwanza kupokea mtoto katika anapozaliwa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni umuhimu gani sisi wakunga kusherekea hii sherehe.
Wakunga oye! Aya, asanteni sana. Kwa majina naitwa Sedu Mandingo, lakini wengi mnanifahamu kama Babu wa Kitaa, na najua wengi mnanifahamu kwa maeneo mengine huko, lakini leo ningependa rasmi kupitia nyinyi waandishi wa habari ambao mko hapa katika hii press ambapo tunakwenda kuzindua rasmi Mkunga Half Marathon kwa
Mihimili mingine ni kama miundombinu, vifaa tiba, tehama, uongozi bora pamoja na fedha. Sasa ukivichukua vyote hivi kwa pamoja ndo tunasema Nyenzo muhimu au mihimili muhimu katika kuboresha mfumo au mifumo ya afya. Kwa Tanzania tumejitahidi sana katika kutengeneza hizi tunaziita system building blocks ambazo ndo tumesema ni nyenzo muhimu. Lakini sasa kwenye hii swala la wahudumu wa afya hasa hasa kwa mkunga, ambapo ndo tunaenda kuangalia jinsi ya kuweza sana kumwokoa afya mama na mtoto, tunaongelea kuhusu wingi wao kwa maana ya quantity, lakini na quality kwa maana kwamba wanauelewa gani na ujuzi gani. Na hapo ndio sisi wadau muhimu tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana pamoja na wadau muhimu wa wakunga hapa nchini, tukiangalia kwa kitengo cha pre-service ambapo ndio kama kiwandani kule ambako wanatengenezwa. Sasa tunasema kwamba tunahitaji sana kuwa na mitaala ambayo inamfundisha huyu mkunga namna nzuri ya kuweza kumtibu mama kuanzia mama anafika, kuanzia mama akipata ujauzito na kumwangalia huyu mama, na toka mama ameanza kupata uchungu na kumhudumia hata kipindi ambacho ni baada ya kujifungua. Kwa hiyo tunasema tumekuwa tukitoa haya mafunzo kwa kushirikiana na idara ya mafunzo kwa upande wa pre-service, na tumekuwa tukiangalia zaidi mtaala huu unalenga nini, kwa sababu tunasema tumetoka kutoka kwenye knowledge based tumeingia kwenye competence based. Sasa